Kila Mtanzania, kwa kuwa afya ndio mtaji wa mtu na pia mtaji wa CCK ni watu, lazima wawe na afya nzuri wananchi wote wa Tanzania. Tutakuwa na vipimo ambavyo serikali imeshagharamia na pia madawa serikali imegharamia na pia serikali imegharamia bima. Mabamedi wote tutawalipa mishahara sisi, wafanyakazi wa ndani wote, hata uwe na degree utakuwa mfagizi kwangu au kwa yeyote, utalipwa mshahara mkubwa, na hii itakuwa kazi ya kuheshimika na kinua mgongo utakuwa nacho. Hii ni serikali ya kijamaa, kushirikisha, kushirikiana, na ndio tunu la taifa. Tunashiriki ile keki ya taifa, ni pamoja na mihera ya nchi. Wale wananchi wanenepe, wapendeze, wafurahie nchi yao, sio wailani. Uongozi wa kukulia machozi kila wakati, wananchi wanalala na njaa, hiyo ni laana.
Nilipongeze sana jeshi letu la polisi kwa kuendelea kutunza amani ya nchi yetu. CCK hatutawaangusha. Tutapokamata dola tutakwenda kuboresha maslahi yenu. Tunajua hali mnazopitia na kazi mnayoifanya kwa taifa hili.
Umepeleka mtu kujifungua, kwa kweli ni shida, unanyanyapaliwa. Yaani kwa kweli kule ndio kuna changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi wananchi kama wananchi tunaomba chama kikipata ridhaa hiki kikipita, basi kituangalie wamama hasa mahospitalini.
Serikali kama serikali ijitoe kukopesha vijana ipate kuwanyanyua kimaisha. Pia iko ni sera nayo nzuri sana tumeiona. Tunabidi tubadilike.
UFM.